Lipo swala la muungano. Tanzania ni muungano wa nchi mbili, Tanganyika na Zanzibar. Tumeungana miaka 51 iliyopita. Muungano wetu ni wa pekee katika bara la Afrika. Muungano wetu ni wa pekee duniani. Hakuna nchi duniani yenye muungano mrefu kwa maisha yake kama wa Tanzania. Hii ndiyo tunu aliyotuachia baba wa taifa. Mkinichagua kuwa rais, nitahakikisha kwamba muungano huu unadumu na sitamvumilia binadamu wala kundi la watu watakaohatarisha muungano kati yetu na Zanzibar. Hakuna atakayefanya hivyo.
Kwa madiwani, tutawanyoa kwa wabunge, tutawakomesha kwa uraisi, cha mtema kuni watakiona.
Lakini hatuachie hapo tu. Wapo watu Zanzibar ambao wanakebehi mapinduzi ya Zanzibar. Hawathamini kwamba Zanzibar ilifanya mapinduzi yaliyomuokoa mtu wetu mweusi. Hawatayathamini. Mkinichagua, nitadumisha na kuthamini mapinduzi ya Zanzibar. Lakini sio hilo tu, sio hilo tu. Lazima pia tukiri upekee wa masuala ya Zanzibar, hasa kiuchumi na kiutamaduni. Tusichanganye tukadhani kila kitu ni sawa. Lazima tutambue upekee wa Zanzibar katika masuala yake ya utamaduni, katika masuala yake ya uchumi, na sisi tunachoweza kufanya ni kuhakikisha kwamba serikali tutakayoiunda mwezi Oktoba inaongeza mapato kwa ajili ya maendeleo ya wenzetu wa Zanzibar ili waweze kuenda sambamba na uchumi tunaotaka kubeba wa viwanda ukibebwa na wa kilimo. Sitamvumilia, narudia, mtu yoyote atakayeleta jaribio la kuangusha muungano au la kuvunja muungano wetu. Sekta binafsi, nchi yetu, ndugu zangu wa Tanzania, lazima isukumwe na gurudumu la maendeleo la sekta binafsi. Sekta binafsi ni nini? Ni viwanda vidogo vidogo, ni viwanda vikubwa, ni makampuni binafsi, ni mashirika ambayo sio ya serikali. Haya hatujayapa uzito mkubwa wa kuubeba uchumi na kuleta ya ajira kwa vijana wetu. Hatujaweza kuwapa taarifa mbalimbali zinazoweza kuwasaidia watu wa sekta binafsi kukuza uchumi ili kuleta ajira kwa vijana wetu. Hatujaweza kushirikiana kikamilifu na sekta binafsi ili sekta ya umma pamoja na sekta binafsi tuziweke kwenye mstari mmoja wa kusaidiana. Nchi hii haiwezi kuendelezwa na serikali peke yake. Serikali tunalo jukumu moja tu kubwa la kujenga miundombinu, kazi ambayo Rais Kikwete ameifanya vizuri sana. Mimi nikichaguliwa mwezi Oktoba, nitatokea pale kwenye miundombinu na sasa nitaunganisha sekta binafsi kuzileta sambamba na sekta ya umma, tuzisaidie sekta binafsi kufanya mambo matatu makubwa. La kwanza, lazima tuhakikishe kwamba sekta binafsi zinakuwa na benki ambazo zitasaidia kuwa na mitaji itakayowezesha makampuni madogo madogo au viwanda vidogo vidogo na vikubwa kupata mitaji yao pale ili waajiri vijana wetu walioko mashambani. Lakini sio hilo tu, sio hilo tu. Katika serikali nitakayoiunda tutajenga vyuo vya VETA na vya ufundi, kwa sababu soko la sekta binafsi hasa kwa upande wa ajira wanapenda zaidi vijana wawe wasichana au wavulana waliomaliza pamoja na mambo mengine utaalamu au elimu ya ufundi au ufundi stadi wa kuweza kuwaajiri kwenye sekta binafsi.